Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, niliye mbele yenu ni Mwalimu Abdulkarimu, na leo alkadhalika nawaleteni faida kubwa, lakini nawasihi msiache kuendelea kusubscribe chaneli yangu hii kwa lengo kubwa na mazumuni makubwa, watu muweze kupata faida. Lakini leo faida ninayokupeni ni kubwa sana, kwa hiyo endeleeni kusubscribe. Kwa wale ndugu zangu ambao mpo nje ya nchi, vizuri mkaendelea kusubscribe, na kuna namba ambazo zinapita kwenye screen yako hapo, usiziache namba hizo, chukua namba hizo kama una changamoto yoyote na ukabili maradhi, iwe unahitaji msaada wa kimajini, unahitaji msaada wa kitiba, basi usisite, bila mashaka unaweza kuniona, unaweza ukanitafuta nikaweza kushauri. Lakini leo nataka kuelekeza namna ambavyo mti wa mkuyu unaweza kumtakasa, ambavyo unatakasa, ambavyo unarudisha bahati, ambavyo unarudisha ukubwa, unarudisha uwezo wa mtu, unarudisha nuru. Huu ni mti wa mkuyu ambao tayari umeshaandaliwa vizuri, upo kwenye pakiti, kwenye kifungashio kama hiki. Ni mti wa mkuyu, ni mti wa mkuyu. Wazee wetu wa zamani walikuwa wakifanya mijadala fulani ya siri, walikuwa wakitumia miti miwili tu, ulikuwa ni mti wa mkuyu ama ni mti wa mbuyu. Kwa hivyo hii miti ina siri kubwa sana, hasa siri za kitawala. Kwa hivyo kama wewe umechoka kutawaliwa na familia yako, maana kuna ndugu zetu wengine yani wao wanatawaliwa na wanawake, yani wanawake imefikia hatua kwamba ndio viongozi wao. Sasa ndugu yangu, usifikie hatua hiyo. Inatakiwa uwe na maamuzi yako mwenyewe, na wewe unatakiwa kuiongoza familia. Sasa kama utasikiliza kila anachokuambia mwanamke wako na unafuata hicho hicho, manake wewe unaiangamiza familia. Sasa mimi nimekuja nikupatie ukubwa, nikupatie bahati, nikupatie maamuzi yako binafsi. Kuna watu ni wavivu wa kufikiri, unapompa jambo manake linamchukua muda mrefu kukuletea majibu. Hiyo yote ni fedheha, yote ni fedheha. Na hii yote inatokana na nini? Inatokana na mashetani wabaya. Lakini ukitumia unga wa mti wa mkuyu, manake wewe utakuwa na uwezo wa kupambanua jambo lolote lile kwa haraka. Utakuwa na uwezo wa kupambanua jambo lolote kwa haraka sana. Sasa hapa nawaelekeza namna gani ufanye. Cha kwanza utakachokifanya, lazima uwe na dawa ya mti wa mkuyu ambayo unaweza ukatengeneza mwenyewe huko ulipo, alafu ukapata mafuta ya aliudi. Umeona kama mimi nimeonyesha hapa, hii ni aliudi gulabi. Aliudi gulabi. Sawa sawa, utafanyeje? Chukua huu unga wa mti wa mkuyu, uweke kwenye chungu. Ukishaweka kwenye chungu, utanyunyiza ama utamwagia vichupa vitatu vya aliudi, alafu utafunika chungu chako. Kitakaa kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7, katafute maji ya kisima kinachotokana na mti wa mkuyu. Chukua hayo maji, jikoshe ama jisafishe ama oga mfululizo kwa muda wa siku 7. Hakika utaona maajabu yatakayokutokea. Hakika kama ulikuwa na majini ambao wamefungwa watafunguka. Kama ulikuwa na vifungo vya ajabu ambavyo vinasababisha wewe usiweze kufanikiwa, vitaondoka vifungo hivyo. Kama ulikuwa hauna kauli katika familia yako, itapatikana kauli. Kama ulikuwa una desturi ama una taratibu za kukataliwa, basi hakika ukifanya utaratibu huo, kukataliwa kutaisha. Ikiwa wewe unapewa ahadi hazitimii, basi ahadi zako zitatimia. Wewe kama unadai na inakuwa ni vigumu kuweza kulipwa, tumia njia hiyo. Na kama wewe umekuwa ukitishiwa amani na vitisho vya aina mbalimbali, tumia njia hii. Vitisho vitaondoka. Kwani kitendo cha kutumia dawa hii manake unabadili hayo mabaya na uzito wote kuwa mwepesi. Basi nilipenda niwape faida kubwa hii. Basi utatumia kuoga mfululizo kwa muda wa siku 7, na utaona maajabu makubwa.
Ni wenu Mwalimu Abdukarim, msiache kuendelea kusubscribe channel yangu hii kwa lengo na dhumuni la kuweza kufaidika na kuweza kupata faida kubwa. Na kuna namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, usiache kupiga, usiache kutuma comment. Basi hakika ni faida kubwa, hakika ni neema kubwa. Ndugu zangu, nawakaribisha sana katika chaneli yangu, nawakaribisha katika huduma za aina mbalimbali, nawakaribisha katika tiba za aina mbalimbali, nawakaribisha katika suluhisho la kijini, nawakaribisha katika suluhisho linalotokana na mambo ya kichawi, nawakaribisha katika suluhisho linalotokana na vitu vya aina mbalimbali vinavyohusiana na tiba. Karibuni sana, asanteni sana kwa kusikiliza, asanteni sana kwa kusikiliza, asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni wenu siku zote, mtiifu Mwalimu Abdukarim.